Mfalme, asante Mtakatifu, utukuzwe Baba wa mbinguni, utukuzwe Mfalme wa amani. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, na watu wa Mungu waseme amina. Watu wa Mungu waseme amina. Amen, amen. Naweza pata nafasi ya kuketi. Tunamshukuru Mungu sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunamshukuru Mungu kwa mapenzi yake, kwa makusudi yake katika jina la Yesu. Ni Jumapili nyingine tena ya baraka ambao Bwana ametuwezesha na ametusaidia kuweza kupatikana, ikiwa ni Jumapili ya tatu ya mwaka huu, mwaka mpya. Tunamshukuru Mungu sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo unaweza msalimu mwenzako, mkaribishe kwa kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu. Mwambie karibu kwa kipindi cha kuelimishwa na neno la Mungu. Aha, mwambie karibu kwa kipindi cha kuelimishwa na neno la Mungu. Mwambie hivyo na kikwenyu, mwambie hivyo na kilugha ya kwenyu, karibu kwa kipindi cha kuelimishwa na neno la Mungu. Amen, amen, amen. Nataka kuanza somo ambalo ni ya mafundisho. Utahitajika kuwa na kitabu ya kuandika katika jina la Yesu Kristo. Ni somo la maana na ni somo la baraka sana katika jina la Yesu. Nataka kuongea kuhusu a fake prophet, a false prophet and a real prophet. We have three types of prophets. Please, hii itakusaidia, hii itakusaidia. Tuko na aina tatu ya manabii. Sitasema manabii peke yake. Tuko na aina tatu ya wachungaji, ya manabii, ya walimu, ya waimbaji, ya wahubiri, ya nini. Tuko na aina ngapi? Tatu. Na sasa langu la kuleta hili somo ni kukusaidia kujua wa kweli ni nani. Na nyakati hizi za mwisho tunapaswa kujua ya kwamba tuko na vitu bandia, tuko na injili feki, na tuko na injili ambayo ni false, na tuko na injili ambayo ni real. Sijui kama unatofautisha hayo mambo matatu, wengi hawajui. Lakini sana sana kinachosumbua watu ni mambo na unabii. Nabii. Tuko na nabii na tuko na unabii. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na nani? Tuko na nabii na tuko na unabii. Nabii ni ofisi, unabii ni ile kazi ama kinachosemwa. Sasa tunapaswa kuelewa we have fake prophets, we have false prophets, and we have real prophets. Sasa hii inamaanisha a fake prophet anatoa fake prophecy. A false prophet anatoa a false prophecy. A real prophet anatoa a real prophecy. Twende kazi. Mhubiri fake anatoa mahubiri fake. Mhubiri ambaye ni false anatoa mahubiri ambayo ni false. Mhubiri real anatoa mahubiri real. Sasa swali hapa la muhimu ni kwamba je, kanisa unajua kutofautisha na kuweza kuelewa hii ni sawa na hii si sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kinachotupatia shida ni kwa sababu hata hatujui gani ndio mzuri, gani ndio mbaya. Sikiliza, katika haya mambo ya Mungu si lazima kitu ikue mbaya vile ukiona ni mbaya ndio mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuambia dhambi si matendo mabaya peke yake. Tuko na matendo mazuri lakini ni dhambi. Lakini shida ni ufahamu ambao wapendwa wako nayo, wanajua vitu vibaya ndiyo mbaya.
Sisi akili tulionayo ni kwamba vitu vibaya ndiyo mbaya, na tunahesabu kuwa vitu vibaya ni mbaya kwa sababu ukiangalia ni mbaya. Hapana, tuko na vitu vizuri na ni vibaya na ni mbaya. Tuko na vitu vizuri na ni mbaya. Tunapoingia katika haya mambo ya ufalme, hatujaji vitu kwa kusema vile hii kitu ni mbaya basi hii ni mbaya. Tunapaswa kukuwa na ufahamu tuko na mambo mazuri lakini ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vibaya kama utachukulia ya kwamba dhambi ni vitu mbaya, na ndio maana kwa kanisa tumekuwa na hiyo hali. Vitu ambavyo tunavitaja kuwa ni dhambi ni vitu ambavyo ni mbaya, lakini hatujaatilia maanani ya kwamba kuna vitu vizuri ambavyo ni dhambi. Lakini kanisa limeweka, baadhi ya makanisa ya Wakristo wameweka fokasi yao kwa dhambi ambayo iko na sura mbaya, lakini hawajaelewa ya kwamba kuna dhambi iko na sura mzuri. Mkomavu na aliye na ufahamu ya mambo ya kimungu anaelewa si vitu zote mbaya ndizo mbaya tu mbele za Mungu. Tuko na pia vitu vizuri ambavyo sio sawa mbele za Mungu. So dhambi ambayo tumeitilia mkazo sana ni dhambi zenye sura mbaya. Kwa mwenzako mwambie kuna dhambi ziko na sura mbaya. Nataka unisikilize vizuri, maana kuna mahali ningependa kukupeleka. Tumetilia mawazo yetu, tumeweka kwa dhambi zilizo na sura mbaya. Dhambi za sura mbaya ndio tunajua hizo ni dhambi, lakini katikati yetu tunapata ya kwamba kunaishi dhambi zilizo na sura nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi fanya kazi ya ukahaba ukiwa na sura mbaya, maana lazima uvutie. Hautawahi pata kahaba akinuka jasho. Pita karibu wako hapa kwetu, wanakuaga wapi? Wanakuaga hapo karibu Gift Mart. Pita uone kama utawahi pata kahaba ananuka jasho. Lakini utapatana na mtu amejazwa na Holy Ghost na ananuka jasho mbaya kama mimi. Hautawahi patana na kahaba kiwete, hakuna. Hautawahi patana na kahaba nyeusi kama makaa mpofu, hautawahi patana, hakuna. Hautawahi patana na kahaba anakaa mbaya, hakuna. Ukipatana na kahaba kwa mapua, harufu alionayo inavutia, vile amevaa, sura yake, kama ni mweusi atajaribu ajipake akuwe mweupe. Ukimwangalia hata unashindwa, huyu anafanya nini hapa? Hakuna makahaba sura mbaya, enda fanya research. Sasa kama utasema ya kwamba mambo mabaya ndiyo mbaya, utakosea. Maana ukahaba ni mbaya, na wanaofanya ukahaba hawaonekani na hawakai vibaya, wanakaa vizuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa tuko na dhambi ambazo zina sura mbaya, dhambi ambazo ukitajwa nazo kanisani ni mbaya. Dhambi kama usharati, hiyo iko na sura mbaya. Kuua, kuiba, hizo ziko na sura mbaya. Lakini kudanganya, kudanganya ina sura mbaya. Kudanganya ina sura mzuri na iko na testi mzuri, lakini ni mbaya. Sasa hivyo ndivyo tumechukulia hata watumishi wa Mungu. Mtu yote akibeba kitabu cheusi avae vizuri, mara moja huyo ni pasta. Sasa nisikilize, leo nataka nikuletee ufahamu kati ya nabii fake. Fake kwa Kiswahili tunaita bandia. Sema bandia. A fake prophet tunamuita nabii bandia. Number 2, A false prophet tunamuita nabii wa uongo, na a real prophet tunamuita nabii wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, kuna tofauti ya bandia na uongo. Kuna tofauti ya nabii bandia na nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutaja pengine tunajua, maana hii ni kitu iko kwa social media na inajulikana. Somebody like a Prophet Kanyari, hebu niambie, kati ya hizi tatu anaanguka kwa gani? Si kila mtu anajua Kanyari amejiweka wazi, inajulikana. So nataja kwa sababu pia kwa social media inajulikana. Prophet Kanyari, number one, tunaona the word prophet. Sawa sawa. Sasa anaingia kwa category gani kati ya hizi tatu? Fake, false, real. Ni gani kati ya hizi tatu? Anaingia kwa a false prophet. Nilijua kila mtu atasema hiyo, lakini Kanyari is not a false prophet. Kanyari is not a false prophet. Kanyari sio wale manabii walitabiriwa na Bible. The Bible is talking about false prophets. Kanyari si mojawapo wa wale manabii walitabiriwa watakuja. No. Kanyari is a fake prophet. Today I'll teach you. Unisikilize kila siku asubuhi, kila Jumapili, nikutofautishie between fake and false. Those two words zinamaanisha tofauti. Bwana asifiwe. Pastor Simiyu, kwa nini unasema Kanyari alikuwa ni fake prophet? Prophecy zake na vitu zake alikuwa anafanya aje? Stage manage. Wale wote wana stage manage miracles. Hao ni fake au sio false? A false prophet, that false is real. Ataombea kiwete na atatembea. Lakini Kanyari aombee kiwete atembee. Kanyari anatafuta chemicals, anaweka shindano kwa hapa katikati, ana train watu, anaingisha mkono kwa maji, anagusagusa mguu yako, alafu anasema ule mtu wake anasema natoka damu, natoka damu. Hizi mashindano zote nazitoa. Hiyo ni fake. Hiyo sio false, hiyo ni fake. Fake ni ile ameweka watu wale watatoa testimony za uongo. That's fake. That's not false. Unaona tofauti ya hizo vitu mbili? So kuna nabii wa uongo na kuna nabii bandia. Bandia ni wa kustage manage vitu. Kuja ujifanye wewe ni kiwete. Kuja ujifanye a false prophet. Bwana atachapa mtu kiwete na atatembea bwana. And also a real prophet ataombea mtu na atatembea. Because also a false prophet anafanya miracles. Real miracles, but they are fake. But a fake prophet, yeye hawezi perform miracles. Yeye lazima a stage manage. Bwana asifiwe sana. Lazima apange vile tutafanya. But a false prophet apangi, maana ako na powers. Because a false prophet anafanyia kazi ufalme wa giza. So tukiwaweka mara tatu tunaweza tukasema ya kwamba tuko na a real prophet ambaye anatokana na Mungu. Sawa sawa. Number 2, a false prophet anatokana na ufalme wa giza. Alafu a fake prophet, hiyo ni kazi ya wanadamu. Hiyo ni akili ya nani? Hiyo ni akili ya wanadamu. Niliona mwingine nafanyisha mtu mkono hivi. Unajua nikinyosha hii mikono yangu naweza weka moja mrefu na zote nimenyorosha. Simuona kuna moja ni fupi na nimenyorosha zote. Simuona nimenyorosha. Na moja ni mrefu na moja ni fupi. Na pia naweza ziweka zote uone sikusema. So niliona prophet mmoja, hiyo ilikuwa fake, hiyo tu ni ya kustage manage. Alafu anasema, a prophet, man of God, I have a problem. What's your problem? Mkono yangu moja ni short na moja ni mrefu. Alafu anazunguka anapanga. Yaani a fake prophet amjua, can I prophesy? Can I prophesy? Yes, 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 yes. Alafu anaanza ita hiyo mkono. Sasa hii ni kitu walishapanga na kitambo. Akiita inaendelea kufanya nini? Inaongezeka. Yeye anaivuruta tu.
Na wapuzi wengi wajinga huko, ma fake members, ma false members wamejaa huko, hata wao wana celebrate fake. Na anarudisha mkono mpaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata zingi kuna mtu anakujaga Nakuru sana mara moja. Ukichunguza karibu vizuri hizo vitu zenye ana perform, hata sio false, ni fake. Yeah. Iko nabii anakujaga Nakuru sana. Sitataja kwa jina. Lakini enda kaa chini uangalie hao watu wenye anatembeza kama viete na nini. Hiyo yote tu ni fake. Hakuna kitu real kama hiyo. Hakuna real. Kwa sababu nilikuambia viwete nikimtoa kwa wheelchair atatembea. Wenye wanatumia crutches kutembea, ukimnyang'anya hizo vitu atatembea. Si ati hawezi tembea. Unafaa uelewe kazi ya wheelchair ni nini. Na unafaa uelewe kazi ya crutches ni nini? Ni ya nini? Speed. It's only for speed. Hakuna kitu kingine. Ni ya speed. Hawa watu wote unaona kwa wheelchair, kuna wale wanaweza tembea hata mtu akiwa hana mguu wanatembea. Haujaona wakitumia mikono? Haujaona wakitumia mikono? So kuna mtu miguu yake iliharibika, sasa kwa sababu iliharibika hawezi akafanya vitu kwa haraka. Sasa inabidi atumie wheelchair ndio akimbie haraka. But huyo nikimwamusha, nikifanya nini? Nikimwamusha atatembea pole pole. Atatembea pole pole. Tembea, tembea. Watu wanashangilia, wanashangilia, wanashangilia. Hey, anatembea, anatembea. Hata saa hii enda utoe mtu kwa wheelchair, atatembea. Lakini atatembea pole pole. Kazi ya wheelchair ni ya kumuongezea speed. Kazi ya hizi miti anatembea nazo ni za kumsaidia kwenda haraka, kwenda haraka. Lakini tukimchanganya hizi miti atatembea, lakini atatembea pole pole. Amen. Atatembea lakini atatembea pole pole. Ukitaka kutuonyesha alipona, si umlete atoe testimony. Mlete afanye nini? Because kiwete anaweza tembea hapa na nikose kumpe yako nafasi atoe ushuhuda kweli. Hapana, Yesu, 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 nyamaza nayo. Nitawaletea kwanza picha yake ya kwanza. Bwana asifiwe. Ndio huyu, na ukiangalia sura unaona ni yeye. Na hatuchukulii video mbali, tunaleta uso karibu. Unajua lazima mjue vile hivi vitu vinachezwa, hivi vitu fake fake. Na tunachukua video karibu, unaona na unaona kweli ni yeye. Ni yeye. Alafu unamleta akiwa anatembea. Alikuwa amevunjika anakaa mbaya, sasa anatembea vizuri. Tuletee watoe testimony. Simple. How do you go kwa mkutano then viwete 100 wanatembea na hata hakuna mmoja tunakutanaga naye? Hakuna hata mmoja tunasikia hata majirani wakiongea. Leo hii katika jina la Yesu, siku ile nitaanza kudeal na wenda wazimu kwa hii town. Sihitaji kutoa ushuhuda, mwenyewe itakuwa ni ushuhuda. Maana wale wanamjua ile maeneo yenye anatembeaga sana watajitokezea hata kwa Facebook, hata kwa simu, na waseme huyu jamaa alikuwa mwenda wazimu, tunamjua. Lakini vyashangaza, hawa viwete wote wanaponaga, hakuna mtu anawajua. Si kama mnanielewa? Maana mimi nataka nikutoa kwa maisha ya kufurahishwa na uongo. Hii ndio inaharibu Injili. Hawa viwete 200 wamepona, hakuna mtu anamjua, hakuna mtu anajua hata kamoja. Wacha nikuambie mama ama baba, ndugu, dada, kama si hawa viwete wako na wazazi ama wazazi wote wamekufa? Nauliza swali, hawana madada, hawana mandugu, hawana majirani, hawana watu wa mtaa? Mimi nashangaa miaka yote hatusikii mama yake akisema hey, alikuwa kiwete amepona, hatuwasikii.
Hatusikii ndugu zake wakitokezea waseme, ndugu yangu alikuwa kiwete sasa. Mbona hatusikii? Kwa sababu ni fake. Kwa sababu ni nini? Ni fake. So tofautisha kati ya fake na uongo. Tofautisha hizo mbili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kukiwa na mtu hapa ana shida, hapa hapa ana shida, niombe na yeye, utajua mabadiliko. Kuna watu wameungana na sisi, waliungana na sisi mwaka jana. Mtu ananifuata tu kuniambia, "Pastor, kumekuwa na mabadiliko makubwa." Mtu ananifuata ananiambia hata nyumbani watu wanaona nini? Lakini hii vitu inatendeka ambao watu waoni. Sema fake. Sema fake. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tukuwe na ufahamu, na tukiwa na ufahamu itatusaidia, maana tunakataa entertainment ya fake prophets na false prophets. Their work is just to entertain you, but they are doing nothing for the kingdom of God. Na masaa inaenda, Yesu anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuja. Tukiendelea na hizi vitu hizi, ukiendelea nazo zitakupoteza. Naomba tusome kitabu cha Hosea, Hosea 4 kuanzia pale, Hosea 4 tusome kuanzia 6. Anasema watu wangu, majority ya watu wanatatizwa na kudanganywa na hivi vyote ni watu wa Mungu, si watu wa shetani, sio wenye dhambi. Au wote mnaonaga wote wanafanyiwa hivi vituko na sarakasi, si wenye dhambi, ni watu ambao wameokoka, ni watu ambao wanaitanishwa na Kristo. Hao wote wanadanganywa, hao wote wanafanyiwa fake miracles, hao wote wanafanyiwa false miracles. Wote ni watu wanakiri, wanamjua Yesu. Kwa hiyo maandiko nasema watu wangu nani? Nakataa kukuwa mmoja kati ya watu wa Mungu ambao wanaangamizwa. Anasema watu wangu wanafanywa nini? Wanaangamizwa. Kuna uangamivu ambao unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uangamivu, destruction ambayo inaendelea, na this kind of destruction ni destruction ya soul. Evangelism huwa tunafanya, tunaita winning souls, winning kwetu huwa tunaenda kuweza kuwin souls for Christ. Sasa nataka uelewe aina ya uangamivu ambao unaendelea ni uangamivu wa nafsi. Nafsi ndizo zinaangamizwa na mambo ya uongo. Alafu ya pili ni uangamivu wa kihalisi, physical destruction. Through this kind of prophecy, kuna watu wamekuwa masikini, kuna watu wamevunjiwa ndoa zao, kuna watu wamefilisika, kuna watu wako kwa shida leo kwa sababu ya hii kazi. So imeangamiza jamii, imeangamiza mali, imeangamiza vitu. Sasa nimekuja kukufunza nikutoe katika kikundi cha watu wa Mungu wanaoangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana uangamivu unaendelea, uangamivu unaendelea, na jambo la kushangaza ni kwamba uangamivu hatuwezi tukaimaliza na hatuwezi tukaiondoa. There is no day tutasimama tuombe kinyume na false prophets. Tutakuwa tuna waste time because it is a prophecy iliyotolewa about the false prophets. So you need to be very careful na prophecy. Kenye kilitabiriwa nyakati.
Tusimame tuseme, Baba, katika jina la Yesu tunaangamiza manabii wa uongo. Kila mara unapoona nabii ya uongo, ujue ya kwamba ni fulfillment ya prophecy. Na kama kuna nchi ambayo haina manabii wa uongo, kuna neno bado haijatimia. Kuna neno ambayo kuna unabii haijatimia. Kwa hivyo ukizunguka hapa kwetu Kericho Town, ukisikia kuna manabii wa uongo, kuna makanisa ya uongo, hiyo ikuambia kwamba unabii umetimia kwa mji wetu wa Kericho. So you can't pray against a prophecy ambaye ilitolewa na Kristo, hawezi imaliza. So hatuwezi shikana mikono tuanze kusema tunakatana na makanisa ya uongo hapa Kericho. Hiyo ni uongo, hatuwezi toa. Hatuwezi toa na hatutawahi toa. Baba, tunaomba manabii wa uongo wanazidi kuongezeka. Manabii wa uongo hawapungui, wanaongezeka. Geukia mwenzako mwambie wanaongezeka. Na wacha kujisumbua na manabii wa uongo. The thing is, prepare yourself. What we can do is we prepare the church na knowledge ya Mungu ya kuwasaidia kuweza kujua hii ni unabii ya uongo. Mmenielewa vizuri? Mmenielewa? So hapana zunguka unakasirika, makanisa ni mengi. Hii isikusumbue, na ukijisumbua nao hakuna kitu utafanya. You will do nothing. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hapana zunguka usikie, oh, kuna nabii wa uongo na maana ati aanze kukusumbua. Ina kusumbua kwa nini? Kwani Kericho ni yako? Huku si kwako. Bwana asifiwe. Manabii wa uongo wakiinuka kwa nyumba yako jisumbue. Lakini wakiinuka Kericho wachana nao, ni utimilifu ya unabii ulionenwa. Amen. Sasa wana wanalalamika wanasema na hawa manabii wa uongo wamekuwa wengi wanaongezeka. Sasa utadu nini? Hakuna kitu utafanya. Serikali iweke sheria tight namna gani? Manabii wa uongo hawataisha. Kama ni kwenda college, hata hao wataenda theology, watafanya. Hakuna siku watawahi kosa, hakuna. Hakuna siku na hakuna kitu itafanyika kuwamaliza. It will never happen, kwa sababu hii ni prophecy. Kenye iko ni kwamba ni kanisa linapaswa kufunzwa neno la Mungu. Kanisa ndio linapaswa kukuwa na elimu ya Mungu, maana elimu ya Mungu itakupatia nguvu ya kujua hii si sawa. Amen. Mpaka hapo tumefika salama? So ni akina nani wanaangamizwa? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. They lack knowledge. So lack of knowledge will give your enemy nafasi ya kukuangamiza. Tuko na wapendwa wengi wanaangamizwa because they lack the knowledge of God. Hii hatutakuombea na iishe, haitaisha. Kuna uangamivu hatutatoa kwa kuomba. Kuna destruction inatolewa kwa kukuwa na knowledge. Usifikirie ni uharibifu yote tutaomba itoke. Enda funga siku 40, hata funga mwaka mzima basi. Kuna uharibifu hautatoa. Uharibifu unaofanyika kwa maisha yako kwa sababu ya ukosefu wa elimu itaondolewa kwa wewe kukuwa na elimu. Especially uharibifu ya unabii ya uongo. Uharibifu ya uongo haitashindwa na maombi, itashindwa na elimu. Utaishinda kwa kujua vile imeandikwa, utaishinda kwa kukuwa na elimu. Sijui kama mpaka hapo tunaelewana. Watu wangu wanafanya nini? Wanaangamizwa. Sababu ya kuangamizwa ni nini? Wamekosa nini? Maarifa. Wamekosa nini? Wamekosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa nini? So tutasema inaanza kwa kukataa nini? Maarifa. Watu wanakataa Kukaa chini wafunzwe. Watu wanataka tuingie kwa kanisa tuwatabirie kuanzia asubuhi mpaka jioni. Watu wanataka wakuje hapa, kazi yangu iwe tu ni kutabiri peke yake. Prophecy itakupeleka wapi? Prophecy haiground mtu. Bwana Yesu asifiwe. Prophecy haijengi foundation. Foundation inajengwa na elimu ya Mungu. Na prophecy is not Christ, but the word of God is Christ. So mafundisho ya neno la Mungu ina lay a strong foundation. Now, anybody with a strong foundation, prophecy kuja ijengwe juu, mambo inakuwa sawa. Lakini sasa kanisa la sasa halitaki mafundisho, linakataa mafundisho. Kanisa la sasa linataka miujiza, linataka unabii. That's why leo nikianza mambo ya kutabiria watu hapa, hata iwe feki ama iwe uongo, hii kanisa itajaa dakika moja. Wacha nikwambie, niliambiaga watu tangu zamani, ninaweza nikasumbua Kericho within no time, na nikaweka Kericho kwa map haraka na speed, kwa kukimbia kwa miracles na false prophecy. Hiyo watu wanapenda hiyo, lakini nikasema nakataa kujenga nyumba ambayo itaanguka wakati wa gharika. Nikasema wacha niende polepole nikilay foundation ya neno la Mungu, ndio wakati dhoruba inakuja kanisa inasimama. Sitawadanganya, kanisa la Winners Kericho lingekuwa kanisa ambalo limejengwa kwa msingi wa kutabiriwa na miujiza, saa hii bila kukudanganya, hii kanisa ingekuwa. Maana vita na pigo ambayo tumepitia haingeweza kustahimili, lakini kwa sababu ya mafundisho na nguvu ya neno la Mungu inastahimili. Chochote itakuja kukupiga utasimama, chochote itainuka. Kenye kinasimamisha ni ile msingi ya neno la Mungu. Si Pastor Simiyu anajua sana kuomba ndio mpaka wa leo kanisa imesimama. La hasha, sio ujuzi nilio nayo wapendwa, sio kupendwa, sio nini. Nataka nikuambie ni ile neno, mafundisho ya neno ndio nimeona ikifanya kazi na ikisimamisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa la Kristo, sisemi unabii ni mbaya, lakini nimeongea kuhusu unabii mara tatu. Kuna unabii fake, kuna unabii ambayo ni bandia, kuna unabii ya uongo na kuna unabii ya ukweli. Kumaanisha kwamba ninaamini katika unabii. Unanielewa? Ninaamini katika unabii, lakini nakufunza msingi wa neno ni wa maana kwa maisha yako. Sema amina. Tunaweza hama kwa kitabu kingine, Mathayo 24 pale 3. Hebu sikia maneno haya. Matthew chapter number 24. Wale mnanitazama mkiwa nyumbani, tafadhali unaweza ukashare video hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Matthew 24 verses number what? Number 3. Please make sure you come with your Bible. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni. Nani huyu? Nani huyu? Yesu. Yesu, si ndio? Alipokuwa ameketi katika mlima wa nini? Mizeituni. Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Haya mambo ambayo umeyasema, ukisoma kuanzia verse 1 utayasikia. Yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Ya pili, kuna Mkristo anaweza taka kuuliza kweli dalili ya kukuja kwa Yesu ni nini? Watu hawashughuliki na kurudi kwa Yesu, watu wanashughulika wakae vizuri. Ni wakati wa wewe kutaka kujua dalili ya kurudi kwa mwana wa Mungu ni lini? Dalili ya kurudi kwa mfalme wa wafalme ni nani? Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu hiyo ndiyo malengo yetu. Wakauliza, na dalili ya kukuja kwako ni nini? Sijui tukikusimamisha leo Kwambie ututajie dalili zenye unaweza taja tano tatu za kukuja kwake Yesu Kristo. Sijui utatutajia dalili ngapi? Bwana asifiwe. Zile unaweza taja wewe binafsi. Tusonge mbele tena. Na ya mwisho wa dunia, dalili ya kuja kwako na dalili ya mwisho wa dunia. Kumaanisha kwamba tunaweza tukajua dalili ya kukuja kwake na pia dalili ya mwisho wa dunia. Amen. Tuache kudanganywa danganywa. Umeona vile watu wanapelekagwa mbio. Hata hii moto imetokea kule Carolina. Unaitwa Carolina ama ni Caroline? California kule. Angalia vile watu wa Mungu wataingia kuanza kusema vitu. Najua nashangaanga na wapendwa sometimes mpaka kitu itendeke ndio aanze kupeana sababu. Nabii wa kweli hangojei itendeke. Nabii wa kweli, na mara nyingi nabii wa kweli atakupatia unabii itakuchanganya, utaitafutilia mahali popote, hauna support hata kidogo. Bwana asifiwe. Hawezi kuja kuniambia kenye najua na uniambie ni prophecy. That's not prophecy. Prophecy, you then don't tell me what I know. Hallelujah. Hallelujah. That's another gift. Hiyo ni gift ingine. Wow, nafaa kufundishana kuhusu gifts hizi. Ndio mtu akikwambia jana ulivaa skirt ya red, usimuite prophet. Kwa sababu tayari amekuambia kenye unajua. Prophet real akiachilia kitu, unatafuta kenye unajua kuhusu unakosa. Wacha hii prophet anakutokezea anakuambia this month you will buy V8. Unarukaruka na kupiga nduru. Sometimes let me tell you the truth. A real prophet atakwambia vitu vingine unabaki unasema, hey, nani? Mimi? Hapana, hapana. Hapana, haiwezekani. Lakini hizi zingine tunazisemaga, ukiangalia unaonaga kuna maground za kuisupport. Na hata mwingine siku hizi unajua unafaa ukuwe careful pia ukienda kwa hizi meetings. People follow you kwa WhatsApp yako, kwa Facebook yako. They'll give you prophecy. Si anaangalia Facebook yako kuna vitu kadhaa anajua. Si ulipiga ukiwa kwenu. Nikwambie December. December ulikuwa umevaa blue. Ukiwa kwenye nyumbani unapiga nduru. Sasa ukiniambia nilivaa blue inanisaidia na nini? Nani alikwambia prophet kazi zao ni kukuambia ulivaa blue? Nani alikwambia kazi ya prophet ni kukuambia namba yako ya simu? Sasa nikikwambia namba yako ya simu, alafu kile unafaa kuniambia ni uniambie ninajua. Wewe ndio umechelewa kujua. Niambie vitu ambayo itanichanganya akili. Niambie vitu ambayo nikitafuta na akili zangu ninakosa. Nasema huyo ni Mungu anaongea. Kulitolewa unabii ya kwamba bikira atapata nini? Ujauzito. Bikira anapata aje ujauzito? Tafutilie, niambie kuhusu hiyo. Nani atakubali hiyo? Hakuna mtu anakubaliana na hiyo. Haya, who told you the work of a prophet ni kuprophesy mabaya peke yake? Unajua saa zingine ukiangalia watu wakiprophesy unaona ako na chuki. Let me tell you, ukichukia our president, prophecy zako zote zitakuwa controlled na hiyo chuki. Utatoa prophecy mbaya zote. And when a president akienda kinyume na vile ulikuwa unataka, sasa imaanisha kwamba that's a fake president. Lazima we become careful as church. Because ukiangalia saa campaign, church ilisema huyu ni Mungu, huyu ni Mungu kwa sababu alikuwa anakubaliana na sisi. Si Mungu kwa sababu anakubaliana na sisi. Sasa ilipofika mahali akakata hiyo line, akasema tena si Mungu. Mungu achezagi kalongo. Mungu achezagi kalongo. Tukikosana na wewe sasa mimi si pastor. Tukikaa na umekaa chini yangu miaka 10. Si uone wewe ndio kumbavu. Si uone wewe ni kumbavu mkubwa sana. Yaani unakaa chini yangu miaka 20. Miaka 20 kama ulikuwa na miaka 30 unafikisha miaka 50, si ndio? Tunakuja mahali tunaguarusana na wewe. Unaanza kusema mimi ni fake. Aki wewe ndio fake. Aki wewe ndio fake. Kwa sababu I'm not a good pastor kwa sababu hatujakosana na wewe. Mimi si pastor kwa sababu hatujakosana na wewe.
Na mimi si pastor mzuri kwa sababu tuko na uzuri na wewe. Mimi si pastor kwa sababu ya vile tuna relate na wewe. Mimi ni pastor calling. Ni calling niko nayo. So tukiwa in good terms na wewe, I'm a good pastor. Tukikosana, I'm a bad pastor. Hiyo kalongo peleka huko. Eti sasa ukitoka hii kanisa, hii kanisa ni fake. Unaenda, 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 hiyo fakeness inaisha kwa moyo wako, tena unarudi. Tena unasema hii kanisa ni mzuri. Sasa unafikiri tutaendanisha na hiyo? Kuna watu hapa mnasema mimi ni pastor mzuri because we are friends. But mimi sitegemei hiyo. Mimi sitegemei hiyo. Haki tuko na pastor mpoa, haki upasi ni mchonjo, haki upasi. Sasa hivi inakutuma unaona mimi ni pastor wa ukweli. Mimi si pastor wa ukweli kwa sababu mimi ni chonjo kwako. Hapana. Mimi ni pastor wa ukweli kwa sababu it is a calling from God. So that kesho tukikosana na wewe uanze kuniita mimi ni fake. Hapana, ndio kama sasa kumwambia tuende hivyo. Ukiangalia sasa the kind of prophecy inazunguka katika Kenya, utaona ya kwamba we have a problem kwa body of Christ. Every pastor ana prophesy vibaya, vibaya wote. Huyu president anazipata right left. Gen Z wako na sao kwa ridi, kwa mitandao. Kanisani nao ni rip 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 rip. Kama sasa Central hakuna mtu anaweza prophesy vizuri. Wacha Rigathi Gachagua warudiane na nani? Saa hii manabii wote wa Kisumu wana prophesy vizuri. Wanyanza wote. Wote wanasema this president is from God. Is from God. Lakini before waungane na Raila alikuwa huyu ni hell, he is a devil. I'm trying to teach you something. Eh? Nataka nikufundishe kitu. Saa hii Nyanza nasema Ruto ametoka kwa Mungu. Huyu ni nabii wa Mungu na hakuna kitu itamzuilia 2027. Central wanasemaje? Huyu hata hatamaliza. Wao ndio mwaka juzi walikuwa wanasema eno ne jaba. Eno ne doe. Eno ne jaba. Sai acha. Sasa unapata ya kwamba ukisikiliza prophecy kulingana na vile wanasiasa wetu wameshikana, hii inaitwa roho ya ukabila imezama mpaka kanisani. I'm telling you the truth. Na sisemi we don't have real prophet, tuko na wale prophets wa ukweli. Lakini ukiangalia the prophecies za church vile zinaenda, what you see is tribalism. Ndio iko ina control church. Yes, very true. Leo kwa sababu mimi ni mtu wa huku juu, najua sisi tulipewa nani? Speaker. Speaker actually ni wa kwetu, ni wa kwetu Bungoma, kwetu. Sasa aking'olewa unaanza kusema nini? Hii serikali haitafaulu. Hii serikali ai, hapana, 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 hapana. Lazima tu stick kwa neno la Mungu. Na funzo hili nawafunza ili muelewe wakati kuna prophecy inakuwa manipulated na kitu fulani. Wacha nikwambie, tuko hata na makanisa. Ukikosana na huyo pastor ana prophesy vibaya kukuhusu. Let me tell you, ukikosana na mimi sio tikiti ya wewe kufail in life. No. Ukitoka hii kanisa haimaanishi utashindwa. Hapana. Kukosana yangu na wewe tuiweke mbali na madhabahu. Ukitoka hii kanisa ukicheza vibaya utafail. Ukicheza vizuri utaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee kusoma mstari wa ngapi? Wa 4. Yesu akajibu akawaambia, angalieni. Fanyeni nini? Waliuliza swali gani? Tuambie dalili ya kurudi kwako na utuambie dalili ya mwisho wa dunia. Hiyo inatuthibitishia kwamba Kristo Yesu anakuja, na hiyo inatuthibitishia kwamba dunia iko na mwisho.
Sasa Yesu anawajibu tofauti. Yesu anawaambia fanyeni nini? Angalieni, be watchful. Angalieni, fanyeni nini? Fungueni macho yenu ya kiroho, mwangalie katika jina la Yesu. Yesu akasema fanyeni nini? Angalieni, mtu asiwadanganye. Turudi nyuma, turudi polepole hapa. Amen. Wameuliza swali gani? Bwana Yesu, tuambie dalili za kurudi kwako na pia utuambie dalili ya mwisho. Yesu akawaambia nini? Be very careful. Mtu sio shetani, sio mapepo. Aliwaambia angalieni mtu. So kuhusu dalili ya kurudi kwa Yesu na ya mwisho wa dunia, be very careful na watu. Ndio kama zako mwambie kuwa mwangalifu na watu. Ndio kama zako mwambie kuwa mwangalifu na watu. Kwa sababu Yesu ameulizwa dalili ya kukuja kwako na dalili ya mwisho, anawaambia angalieni mtu asiwadanganye, kumaanisha kwamba wanadamu ni waongo kuhusu kurudi kwake Yesu na kuhusu mwisho wa dunia. Wanadamu ni waongo. Sasa inamaanisha kwamba tusisikilize wanadamu kuhusiana na kurudi kwa Yesu na kuhusiana na mwisho, mbali tusome tujue vile imeandikwa. Iko mkutano mimi niliona watu walipiga shangwe zaidi ya kawaida. Mtu akawaambia hata tikiti ya kwenda mbinguni nimewanyang'anya, hamtaenda, mmefanya zaidi. Yaani mpaka mtu sasa ndiye ako na authority ya watu kwenda mbinguni, akasema hamwendi mbinguni. Just imagine a statement like that. Yaani kama sasa ni ubiri nitoe point, wewe utoe, maana yeye anataka una respond na mpangilio. Haleluya. Mwingine akasema haleluya, akasema wewe umeenda zaidi, hata mbinguni hautaenda. Natumai huyo mtu amepewa maisha magumu sana. Najaribu kuimagine vile anamwamini, analia na kuhangaika. But hiyo ni ukosefu wa nini? Hakuna mtu dunia hii amepewa funguo ya kupeleka watu mbinguni na ya kuzuilia watu kwenda mbinguni. Hakuna. Njia ya kwenda mbinguni ni kumkubali Yesu. Njia ya kwenda mbinguni ni kumkubali Yesu. Lakini sasa sema wanadamu. Sema wanadamu. Yesu amesema mtu asifanye nini? Mtu asifanye nini? Ninawaomba mwaka huu msiruhusu kudanganywa na watu, hata manabii ni watu, mapasta ni watu. Akasema mtu asiwadanganye, ni kumaanisha kwamba tayari Yesu alijua kuhusu mambo ya kurudi kwake na siku ya mwisho watu watadanganywa. Watu watafanya nini? Na jinsi ya kukutoa katika lineup ya kudanganywa ni kukuwa na elimu ya Mungu. Hawezi niambia tisiende mbinguni kwa sababu sijui nimecheka. Hawezi kuja kanisani waambie watu wa mama mwende mbinguni kwa sababu hamjafunga vitambaa kwa kichwa. Nani alikupea hiyo mamlaka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Yesu yuaja upesi, anakuja kuchukua kanisa lake. Sema amen. Sema amen. That's why akina Paulo walikuwa careful. Wakasema nisije nikawahubiria injili alafu mimi penye nawaambia muende nikose kuenda. Walikuwa waangalifu sana. Mungu na anisaidie nikuwe mwangalifu sana. Because nowadays kuna mtu unaweza msikiliza kwa simu akakutishia maisha. Na utatishika kwa sababu haujui nini ukweli. Yesu tuambie unarudi, dalili za kurudi kwako, na pia tuambie dalili za mwisho wa dunia. Yesu akawajibu, mtu angalieni. Sasa kitu ya maana hapa ni neno angalieni. Kizungu imesemaje? Watch. Neno la kitendo.
So what does that mean? Kuwa kama watchman. Kazi ya watchman ni kumaanisha kwamba usifunge. Sasa kukuwa watchful is to have knowledge. So mtu yoyote ako na knowledge ya Mungu ako imara, ako macho. Sema ako macho. Sema ako macho. Hawezi kudanganya. Lakini ukifunga macho utadanganywa. So tunahitaji kuenda zaidi kwa neno la Mungu ili tukue waangalifu. Angalieni mtu asifanye nini? Asiwadanganye. So we need to be very careful na uongo. So kwa yale mambo matatu ninakufunza kuhusu mambo mangapi? Matatu. Ya kwanza, a false prophet. Ya pili, fake prophet. Ya tatu, a real prophet. Kwa Kiswahili tunawaita aje? Nabii bandia, nabii wa uongo na nabii wa kweli. Hapa Yesu ameanza kuongea kuhusu mgani kati ya hizo tatu? Angalieni mtu asifanye nini? Asiwadanganye. Tunaiweka chini ya gani? False prophets. Na nimekuambia manabii wa uongo wana perform miracles, lakini manabii bandia they don't perform miracles. Na nikakupatia mfano wa Kenya, tuko na nabii bandia anaitwa nani? Prophet Kanyari. Prophet Kanyari si nabii wa uongo, haqualify hata kidogo kuwa nabii wa uongo, kwa sababu yeye ana stage manage vitu zenye anafanya. Sijui tumeona tofauti ya watu wawili. But nabii wa uongo si nabii wa ujinga, anachapa miracles. Anachapa nini? Anachapa miracles. Nitakupea scripture hizi zote ziko. Anafanya miujiza. Lakini ukipata mtu ame stage manage, huyo sio nabii wa uongo, huyo ni nabii fake. Huyo ni fake. Amen. Nigeria kuna mama alijitokeza, sijui alikuwa na uwezo ya kufanya aje mkono yake inarudi ndani. Uliwahi ona hiyo kitu ikitrend? Alikuwa sijui anafanya aje mkono yake inakuwa fupi inarudi ndani, kanakuwa kafupi size hii. Alikuwa anatumia kupata pesa. Sasa akapatana na manabii ambao ni fake. You know, a false prophet has struggled to prophesy. Nabii wa uongo hang'ang'ani na hatafutilili because ana work under revelation, demonic revelation. Because nabii wa uongo anakuwa empowered na the kingdom of darkness. Usisahau hiyo. Lakini fake prophet anatumia nini? Akili ya ubinadamu. Lazima kuwe creative. Geukia mwenzako mwambie fake prophet they are creative. Lazima kuwe creative. Sasa ukijifanya fake na wewe si creative hautatoboa. Lazima uende uambie mtu ajifanye yeye ni mgonjwa, ajifanye yeye ni mgonjwa. A false prophet, mgonjwa atagusa papo na ataamuka. You remember Moses? Alikuwa na real snake. Na kule pia kulikuwa na nini? Kulikuwa na waganga. Hizo zilikuwa fake. Hii vitu mnaona waganga wanafanya fanya, wanashika watu na nyuki. Is that fake? That's real. That's real. Wanasema huyu mama aliibiwa ng'ombe. Akakuja kwangu akasema nimsaidie. Nikatuma jeshi. Fake, hawezi tuma nyuki. Nyuki inataka kuwa na spiritual power. Haitaki akili. Nyuki huwezi zicontrol na akili, unazicontrol na power, divine power. Akasema nikatuma jeshi na jamaa aliiba ng'ombe Bomet. Nyuki zilimtafuta na zikampata Kericho. Is that fake? Is that fake? That's real. Na unaona jamaa ameshikwa na nyuki na nyuki zinampeleka mpaka Bomet. Mpaka zinajua mahali aliiba. Zinampeleka. Is that fake? That's real. Lakini pia tuko na waganga fake. Anaendaga tu anakoroga, anachukua matawi ya sukuma, anaiweka mafuta, anaiweka nje na kauka. Ukipiga piga hii mtu anajua hata mtu akule hii hawezi muharibikia. Hawa ndio wanakuchemshiaga mamizizi. Na kunywa mizizi. Mganga ndiye anakupea mizizi ukunywe ya nini?
Mganga deal na wewe physically, mganga real and deal na wewe spiritually, anakupea mzizi ya kiroho. Unajua nyinyi mnafikiaga a false prophet hana power, ako na power kwa sababu backup yake ni ya ufalme wa giza, lakini fake prophet huyo huyo ni bure. Wacha nikwambie hii alafu tusonge. Mganga original polisi hawezi mshika. Si anaganga watu, anafanya watu wanachanganyikiwa. Polisi mbona wanakujaga wanajua, oh, moyo na mganga akishikwa na polisi. Hao wanakujaga wanakaa kwa guest house. Kuna wengine ni fake. Nasikia tumeambiwa amekula kula watu pesa na unaona polisi wanamtafuta na wanamshika. Mganga real polisi hawezi shika, hautampata maana hii ni spirit. Lakini ule unasikiaga tumemshika na tumeshika mpaka hata polisi hawaogopi kushika vitu zake. Ah, hizo ni fake, hizo ni fake, hizo ni fake. Lakini real hata polisi hata jubutu, hata dubutu kushika, ajaribu aone. Mganga original real hawezi shikwa na polisi. Hawa mnaonaga wakishikwa wanakuwaga fake because sio nguvu itamsaidia. Niliona juzi Ukambani, sijui kama umeona hiyo clip, kijana anasema ameshika mchawi anamkimbiza, sasa kwenda huyo si mchawi. Wewe ukibishe mchawi, wewe unajua mchawi ni nani? Hata tumepata mchawi akitaka kufanya uchawi, benda nitakupeleka polisi. Nani? Nani utapeleka polisi? Mtu ana uwezo ya kufanya mkono papa alafu anapotea. Wewe unamkimbisha na simu. Angalia wewe, wacheni mchezo bwana. Hawa wanakuaga mafake, hawa wanakuaga fake. Ati mganga anasikia anatafutwa anatoroka, huyo ni fake. Mwingine atafanya vitu zake, hakuna mtu ataingia hapo. Mtazunguka the whole day mkitafuta anakuaga wapi, mnakosa, maana amewachanganya. Musa anaangusha fimbo inakuwa nini? Na wale waganga huku wanafanya aje hata wao? Is that fake? That's real. So lazima mjue kutofautisha between fake na false. A false prophet ako na power ya giza. That's why unapata ya kwamba a false prophet unasikia anaendaga kwa waganga kupewa nguvu. Unasikia kuna pete wanatumia. Au ni false because they have spiritual power. A fake prophet hakuna mahali anaenda. Na a fake prophet akikutapeli pelekea polisi. Polisi ndiye anaweza deal naye. But a real one atachanganya watu. Tusome maandiko. Yesu akawaambia mtu asifanye nini? Asiwadanganye, kwa sababu wengi, nani? Wengi sana. Sasa wengi na kina nani? Watu. Mtu asifanye nini? Asiwadanganye. Alafu anasema mstari wa 5, kwa sababu wengi watakuja. That's a prophecy. Hiyo ni prophecy. Na ni nani ana prophesy? Nani ana prophesy? Yesu ana prophesy, anasema aje? Watu wengi watafanya nini? Watakuja. Watu wengi watafanya nini? Wengi watafanya nini? Watu wengi watakuja. Watakuja kwa njia gani? Nataka usome hapo uelewe. Watakuja kwa njia gani? Watakuja aje? Soma maandiko. Watakuja aje? Maana watu wengi, hawa watu wengi ni akina nani? Wadanganyifu. Maana aliambia hao mtu asiwadanganye, alafu akasema wengi, kumaanisha kwamba wengi, watu wadanganyifu wengi watafanya nini? Watakuja. Kwa hivyo ukipatana na wadanganyifu unaona nini? Fulfillment ya nini? Ya prophecy ya Christ. Yesu aliyetoa unabii akasema wengi watakuja. That's why mpendwa, fake zinapaswa kukua nyingi, maana Yesu alisema wengi watakuja. Acha kusimama kutuambia mimi nimechoka na makanisa fake. So utafanya nini? Hii ni unabii inatimia ambao Kristo alitabiri. Akasema watu wengi watafanya nini? Watakuja na njia gani? Watakuja aje? Watakuja kwa jina langu. False prophet wanakuja kwa jina gani? Watakuja kwa jina la shetani.
Watakuja kwa jina la nani? So kama hauna elimu, amekuja kwa jina la nani? Anasema nimetumwa na Yesu. Sasa nisikilize hapa, kwa sababu hakuna mtu atakuja aseme mimi ni fake prophet. Hakuna mtu atakuja aseme nimetumwa na shetani. Hakuna. Mbali wote watakuja kwa jina la Yesu. Sasa kama wewe unatafuta hilo jina peke yake ndio ujue ako sawa, basi utapotezwa. Wengi watakuja kwa jina langu. That's why unaona ni wengi wanasema kwa jina la Yesu. That's why wanasema wengi wanasema nimeitwa na Yesu. Ni Yesu amenituma. Wote wanasema ni Yesu amenituma. Hawa wote mnaona wanafanya hizo vituko na sarakasi. Wote wanasema ni Yesu. Na hakuna shida, maana Yesu ndiye alitabiri watakuja kwa jina langu. So you need to be very careful na watu wanaokuja kwa jina la Kristo. Nasikiaga watu wakisema Bwana asifiwe. Nilikuwa napita nikasema niingie kwa hiyo kanisa. Maana kanisa ni kanisa. Ndio kama zangu mwambie kanisa si kanisa. Hiyo peleka huko. Kanisa si kanisa. Nilikuja nikasema bora tunaabudu Mungu mmoja. Hizo statement za wachana nazo. Wachana na hizo bwana. Nilipita nikasikia mkiimba nikakuja. Wacha mchezo yawa. Wacha mchezo yawa. Nilipita nikasikia mkisema jina la Yesu wacha mchezo. Kwa sababu hata wengi waongo wanakuja kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sijui kama kuna mtu anaelimika. Kuna mtu ujinga inatoka? Mimi sitaki upotezwe na mtu yoyote. Mimi sitaki udanganywe. Sema amen. So, hawa manabii wa uongo wanakuja kwa jina la nani? Manabii wa uongo wanakuja kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Je, tukisimamisha nabii wa uongo na nabii wa ukweli na nabii fake, ukiwaangalia utajua gani ndiye yako sawa? Utajua gani yako sawa? Hatutawajua kwa vile ambavyo wamevaa. Tuko na nabii mmoja nafikiri ako kule Carolina. Caroline, Uko Los Angeles, Mweupe kiasi. Vile anavaa unaweza fikiria ni mwanamke. Is a prophet, a false prophet, ako accurate. Mweupe, ameweka rasta, mrefu, ametoboa masikio hapa vizuri sana. Ametoboa hapa masikio. Anavaa mapetepete mingi. Alafu anavaa matumbo kati. Alafu malongi anavaa tu mrefu mrefu. Na muangalia tu nasemaga wewe ni mwanaume najiweka tu kuwa mwanamke. Takaje sana chini nisikilize mwanaume ametoboa masikio hapa. Na ukimwangalia analenga na anawahi. Lakini ukimwangalia ni mwanaume utasema ni mwanamke. Ni vile tu ako na ndevu peke yake ndio inafanya ujue ni mwanaume. Wako na ukiangalia pahali anahubiri, ana watu wengi kushinda Simiyu. Watu ni wengi, wengi. Yes man of God, yes man of God, yes man. Ah, pu, tu, pu, ta, ta, po. Hauwezi kuangalia kwa kuangalia na ufanye nini? Wajue. Kenye unatumia kuwajua nayo ni elimu ya Mungu ulio nayo. Ni nini? Wacha nimalize haraka alafu tutaendelea Jumapili ijayo. Singelipenda ukose hii somo. I wish kanisa nzima ingekuja isikilize hii somo, ni ya kuwasaidia. Number 1, watakuja kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Number 2, watakuja kwa jina langu, alafu watasema aje?
Mimi ndimi Kristo.
Watasema aje? Nani atatusomea kwa kimombo?
Anasema
Maana ni vizuri uelewe hiyo inamaanisha nini.
verse 5, for many shall come in my name,
Many shall come in my name,
saying, I am Christ.
saying I am Christ. Please, can somebody help us to understand that statement? Maana lazima uelewe. Twende kazi. Wengi watakuja kwa jina wakisema, hebu hiyo inamaanisha nini? Wakisema mimi ni Kristo, wakisema nani? Wao ama Yesu?
Hebu soma nielewe. Soma vizuri na uelewe. Unaelewa aje? Weka mkono juu vile unaelewa unaniambia. Weka mkono juu uniambie vile umeelewa. Umeelewa aje? Tobias. Wakisema rudia tena, soma alafu useme.
Wakisema hao. So Matthew chapter 24 verse 5.
Yes, Matthew 24 verses 5.
King James Version inasema, for many shall come in my name, shall come in my name.
For many shall come in whose name? Whose name? Jina la nani? Kristo. Watakuja kwa jina langu. Alafu wakisema I am Christ.
I am Christ.
Interpret.
Wakisema hao wenyewe ndio Kristo.
Wakisema hao wenyewe ndio Kristo. Mwingine unaelewa aje? Soma tena alafu niwaambie tumalize hii maneno. Tutakutana Sunday ijayo. Rudia tena kwa sauti.
Aha. Once again, for many shall come in my name.
For many shall come. Sikiliza, sikiliza uelewe. Sikiliza. For many shall come in my name. Ni nani anaongea? Ni nani anaongea? Haya, watu watano wakuja hapo. Wale wanasikia kukuja kuja. Kama usikii kukuja kaa chini. Watu watano wenye wanasikia kukuja wakuja hapo. Kwa sababu wengi hawajaelewa hapo na ni vizuri uelewe hapo. Haya. Aha. Many. Endeni pale. Ama kujeni hapo, kujeni hapo. Many, many. Wewe ndio unanisomea bwana. Wacha nisomee bwana.
Oh. Okay, so it says, for many shall come in
For many shall come.
my name.
Mimi ndio ninaongea. In
Amen.
my name. Hawa watakuja kwa jina la nani? Wangapi wamewahi enda mahali na jina ya mtu? Wangapi wameenda mahali wakatumia jina ya mtu kuenda hapo? Mimi popote nitakutuma uende, utakuwa umeenda kwa jina langu. Tukikuuliza kwa nini uko hapa, nasema Pastor Simiyu. Nimekuja kwa sababu ya Pastor Simiyu. Jina langu naweza enda nalo. So watakuja kwa jina la Kristo. So wakisema I am Christ, sio wakisema wao ni Christ.
I am Christ.
Wengi watakuja kwa jina wakisema mimi. Ni nani anaongea? Ni nani anaongea? Watakuja wasema aje? Mimi ni Kristo. Lakini wengi wanaelewa, watakuja wakisema wao ni Kristo. Kwanza elewa ni nani anaongea. Ni Yesu anaongea. Ketini chini. Ni Yesu anaongea. So anasema watakuja kwa jina langu. Kwa hiyo watasema tumetumwa na Kristo, na watakuja wakisema ya kwamba, wakisema aje?
I am Christ.
Watakuja wakisema Yesu ni Kristo. Hawatakuja wakijiita wao. But kuna mahali tutasoma pia Makristo wa uongo watakuja, lakini nataka uelewe hii, watakuja wakisema mimi, wakinitaja mimi, wakisema mimi ni Kristo, lakini ni watu waongo. Sasa tutawajua aje? Tutawajua kwa kukua na elimu ya Mungu. Tutawajua na kukua na nini?
Elimu
Tutawajua kwa njia gani?
kwa kukua.
Tusomee verses 11 alafu nimalize katika jina la Yesu. Verses number 11.
Verse 11, Matthew 24 inasema, and many false prophets,
Sasa hapa inageuka. Juu tuliambiwa watu wengi watakuja. Watu wangapi? Wengi watakuja. Sawa sawa. Aha, twende 11 inasema aje?
and many false prophets,
How many false prophets?
many,
Church, how many false prophets?
many
Many. So we are supposed to expect many false prophets. That's why nilikuambia usiwahi funga na kuomba ati manabii waongo waishe. Hawawezi isha. Actually wanafanya nini? Wanaongezeka. That's not your business. Wachana na wao waongezeke. Na manabii wengi wa uongo watafanya nini?
watatokea.
Watatokea. So bado wanaendelea kutokezea.
It says, and many false prophets shall rise
Watatokezea, watainuka.
and shall deceive many.
Na kazi yao ni nini?
Wadanganye wengi.
Kazi ya nabii mwongo ni kufanya nini? Ni kudanganya. Wangapi? Wengi. Wangapi? Wengi. Wangapi? Wengi. Na wamekuja kufanya nini? Kudanganya. Wanakuja kufanya nini? Wanatumia nini kudanganya watu? Wanatumia nini kudanganya watu? Watasoma hii Biblia ninasoma ama watasoma ingine? Watasoma hii Biblia nasoma ama watasoma ingine? Watasoma hii Biblia, lakini kila wanaachilia nini? Uongo. Sasa swali ni hili nikuulize, je, huwa unaelewa wakati wanadanganya? Huwa unaelewa wakati hii unabii ni uongo? Huwa unaelewa wakati hii mafundisho ni ya uongo? Maana kuna mafundisho ya uongo. Kazi ya nabii wa uongo ni kufundisha pia mafundisho ya uongo. Na kwa sababu wanajua watu wanapenda miracles, wakiingia kwa mikutano, vitu ya kwanza wanainua zaidi, wanainua ni nini? Miujiza. Maana wanakumanipulate wakitumia nini? Miracles, kukuonyesha kwamba niko sawa. Ninawaombea Wakristo wote waelewe ya kwamba hata ufalme wa giza una perform miracles. Ninawaombea Wakristo mjue hata manabii wa uongo wanafanya ishara na wanafanya miujiza. Na imeandikwa. Kwa nini una judge kwa miracles? Na ndio maana wakianza hawafunzi kwanza, wanakuchapia kwanza nini? Intro. Na intro yao ni nini? They do miracles. And that's why in their meeting, in their advertisement, in their posters, wame exalt sana miracles, but sio Christ. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Wameinua sana nini? Miujiza na ishara, lakini hawamuinui Yesu. Church, turudi tusomeni maandiko. Na ndio maana ninawaomba kwa jina la Yesu, njia ya kushinda hii ni kwa kukuwa na elimu ya Mungu. Njia ya kushinda hii kanisa ni kwa kukuwa na elimu ya Mungu. Leo nimekuja kukutangazia na nikuambia ukae ukijua ukosefu wa elimu ya Mungu, shetani atakuangamiza. Na utakuja hapa nikuombee na haitafanya chochote. Ukosefu wa elimu tunampatia shetani nguvu na uwezo ya kuangamiza watu. Mwenye masikio? Mwenye masikio? Umesikia hiyo injili? Umesikia hiyo injili? So mtu akiperform miracles isifanye nini? Isikusumbue. Sijui nisome andiko moja alafu nimalize, kwa sababu kuna watu wanatashishi. Pastor Simiyu amesema false prophets wana perform miracles, signs and also wonders. Na unashangaa. Deuteronomy 13. Mtu somee 13. Watu wanajuaga tu ni mapasta wa ukweli tuna perform miracles. No, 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 no. Miracles sio kitendo cha Wakristo. Miracles ni kitendo zaidi ya mawazo ya wanadamu. Mtu yetu aliye na nguvu za kiroho, za giza ama za Mungu, anaweza fanya miujiza.
Yeah, Deuteronomy chapter 13 verse 1. It says, if there arise among you a prophet.
Aya, Matthew 24 verses 11. Many false prophet. Watafanya nini? Watainuka. Aya soma 13 verses 1.
Deuteronomy 13:1, it says, if there arise among you,
Yes. Ikiwa kutainuka kati yenu. Aha. Sasa sikiliza hii, sikiliza hii. Sasa ile haikutuambia wapi, lakini sasa inatuambia pia church.
Mungu alikuwa anaongelesha taifa lake, akawaambia ikiwa kutainuka kati, so lazima nani?
Yes. A prophet or a dreamer of dreams
A prophet or a dreamer of dreams,
and gives you a sign or a wonder.
na akupatieko tu ishara ama ajabu. Afanye nini? Akupatie vitu ngapi? Hii Pastor Kanyari hawezi fanya kwa sababu yeye ni fake, yeye sio false. Pastor Kanyari hawezi kutupatia nini?
Sign or a wonder.
Hawezi kupatia signs and wonders, hizo hawezi. Yeye anahitaji kutumia nini? Anahitaji kutumia nini? Anahitaji kutumia akili, achukue mwanadada akae hapa amuoji na alimpanga. Sasa sema, iko aje? Unajua nilikuwa nimehangaika kwa miaka 10, alafu nini ikafanyika? Nikakuona kwa TV ukihubiri, nilikuwa na shida ya miaka 20 sijazaa, lakini tangu nikuje kwa hii kanisa nini imefanyika? Nabii wa Mungu amefanya nini? Tangu niombee sasa niko na mtoto. Hiyo si ya false, hiyo ni fake. Tofautisha between false and fake. Iloso no Jesu. Mnasikia kanisa? Mnasikia kanisa? Verses 13 is fake, chapter 13 is fake. Is nini? Is fake. Hii ni nini? Hii ni ya uongo. Lakini ni real. Lakini ni real. Let me tell you, ufalme wa shetani ni real. Ufalme wa shetani ni real. Is it fake? Is it fake? Shetani ni real ama shetani ni fake? Shetani ni real. Sasa tofautisha between ni real lakini ni uongo. Haya. Kwa sababu Biblia inasema nabii wa uongo ama muota ndoto, muoteshaji ndoto akifanya nini? Akizuka kati yenu wa uongo. So kama ni nabii wa uongo, kila kitu anafanya ni ya uongo. Kanisa yoyote inachungwa na nabii wa uongo inaitwa kanisa ya members wa praise and worship ya sermon ya wazee wa kila kitu. Kwa hiyo kanisa yote ni uongo. Maana aliyeko ni mwongo, atazaa uongo. Pastor Simiyu, Mungu anamtumia kwa njia ya fire. Sawa sawa. Nafikiri kila mtu anajua kwa kanisa. Nikiombea mtu yote lazima nitaje kwa sababu hiyo ndio nimepewa. Sawa sawa. Haleluya. Number 2, Pastor Simiyu aombagi, mimi siombi nikipiga magoti. Wangapi wameona rais nikiomba nikipiga magoti? Wangapi wameona nikiomba nikipiga magoti? Si rahisi, si rahisi hata kidogo. Does it mean I'm not humble? Does it mean siko sawa? Ina depend na vile wiring ya Mungu kunihusu kuhusu huduma vile ameniweka. Tunaelewana? Mimi si rahisi niombe nikiwa nimefanya nini? Baba katika jina la Yesu. Mimi ni nini? Fujo. Mimi ni nini? Mimi niko na anointing ya nini? Haka baraba. Kila mtu akipanda kwa hii madhabahu anafuata hiyo route ama anaenda ingine. Unajua pastor yote yako chini yangu ni mwimbaji. Kama uko kwa mwimbaji ukiungana na mimi ukikuwa pastor automatic unaimba. Kwa sababu mimi ni mhubiri mwimbaji. Wale wote nitazaa wataimba. Siwezi zaa mwenye hawezi imba, uongo. Haiwezekani. Nitazaa mwenye anaimba, maana hii ni line ya spirit ya ministry. So nabii akiwa muongo, tutoto tuote tuongo, tuote ni tuongo. Baka Sunday school. Baka nini? Baka Sunday school tutoto tuote ni tunini? Ni tuongo tuote.
Praise and worship, hiyo mambo yote wanaimba hapo, hiyo yote wanafanya hapo ni nini? Uongo mtupu. Uongo. Kwa sababu mimi nitawaongoza mahali Mungu ananielekeza. Siwezi waongoza muende huko na mimi naenda huko. Haiwezekani. That's why makanisa yetu yote, sijui kama umeangalia Kenya mzima, wachungaji wetu wote na waimbaji. Wangapi wamewahi gundua hiyo? Wangapi wamewahi gundua hiyo? Wachungaji wetu wote ni waimbaji. Wewe mwenye uko na sauti kama ya chura wewe, ngojea ukuwe mwimbaji, ngojea ukuwe pastor. Utashangaa vile utaanza kuimba, utajipata unaimba. Hebu tusomee tumalize.
Aha. Kumbukumbu la Torati 13:1. Kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara, akikutolea ishara au
Akikufanyia nini? Akikutolea nini? Ishara ni zaidi ya 5 common sense. Your common sense haiwezi ikaelezea kuhusu nini? Ishara, that sign. Number 2.
akikutolea ishara au ajabu,
Ajabu akutolee, alafu
ikatukia hiyo ishara, ikatukia
ikafanya nini? So nabii wa uongo akitoa ishara inafanya nini? Akitoa ishara inafanya nini?
inatokea.
Inatokea. Akifanya ajabu inafanya nini? Inatokea. Aha.
Aha. Akikutolea sorry, ikatukia hiyo ishara,
Hiyo ishara ikatokea. Akikwambia kesho utauza shilingi 50,000 na kesho ukienda ufanye nini? Utauza. Umenisikiliza? Umenisikiliza? Ehe.
aha, akisema na tuifuate miungu mingine.
Alafu kumaanisha ya kwamba we need to be very careful, kwa sababu wanatumia the miracles, signs and wonders kukuconvince ama kukubadilisha. Maana kwanza nilikwambia wanafanyaga intro kwanza. Be very careful sana na wahubiri ambao wanaanzaga na intro. Anaingia kwanza, anasema kuja na pa, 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 pa. Hii wahubiri inayochungana na wao. Hiyo ni ka intro. Anataka kuonyesha kwamba niko.
Sawa.
Sasa akishafanya hivyo itakuwa rahisi kukubali kenye atawaambia. Najua tuko na manabii na wahubiri wa ukweli wanaweza anza hivyo. Lakini most hawaanzi na word, wanaanza na power. Wanaanza na power. Alafu wanatumia hiyo power kukubadilisha. Biblia inasema alafu wakikuambia na tuifuate.
Na tuifuate miungu mingine.
So wanatumia ishara, miujiza na ajabu kubadilisha, kukutoa kwa Mungu. Umeona hii karne ambayo tuko? Keti chini. Umeona hii karne ambayo tuko? Ni nini inatumika? Power. Ni nini inatumika? Power. Power. Si one, power ndio inatumika. Na watu wanakimbilia mahali iko nini? Watu wanakimbilia mahali iko nini? Power. Maana watu wanataka hiyo. Na unapata nyingi, si zote ni mbaya, nyingi ni za kukubadilisha. Ile injili ulikuwa nayo sawa, wanakubadilisha, wanakupeleka njia nyingine ambayo si sawa. So let's be very careful na miracles zinazofanywa. Let us not judge them kwa kuperform miracles. Kwa sababu Musa akiweka fimbo ikuwe nyoka, wachawi wa Egypt wanaweka inakuwa. Sasa tufuate gani? Sasa tufuate gani? Naomba siku moja Mungu ani blind kukuje fake prophet hapa. Ama asini blind, ni set tu. Kukuja na najua huyu ni fake. At least ni test hii church. Ni wa test. Akuje hapa, aanze vituko. Kazi yangu ni kuambia Tobias, chukua video vizuri. Chukua video vizuri. Tutakutana na hao watu. Tutakutana na hao watu. Because huyu mhubiri ni muongo. Siku Kuna Mtanzania nililetaga hapa. Fukuza haraka haraka sana. Fukuza haraka haraka hapa naanza kufanya utoto ujinga hapo. Ambia hii kanisa ifanywe hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusomee First John chapter 4 verses 1.
4 1.
First John chapter 4 verses 1. Tusomee na Kimombo.
Okay. Yeah, First John chapter 4 verse 1, King James Version, bado yasema hapo. Beloved, believe not every spirit.
Yes, we have been told to do what?
Believe
Believe not every Hebu nisaidie kuelewa the word every spirit.
spirit.
Inamaanisha nini? Every spirit, spirit mbaya iko hapo ndani. Spirit mzuri iko hapo ndani. Maana zote ni spirit. Roho wa Mungu, roho wa shetani, zote ni nini? Na zote tutaziunganisha tuziweke ndani ya every spirit. So tumeambiwa tusifanye nini?
Believe kila roho.
Tusiamini kila mzuri ama aha, ongea na mimi, mzuri ama tusifanye nini? Tusiamini. Na wewe unafanyaga aje? Umeambiwa kijui kuna mama huko, sijui anafanyia nini. Buru, buru. Wakati ulianza hapa kanisa kuna mama alikuwa anaombeaga hapa watu nyakati. Na nilikuwa nawaambiaga msiende huko. Nikawaambia hiyo ni fake hiyo. Hiyo ni fake. Ukiingia kanisa yote inahubiriwa na mama na ni wamama tupu wamejaa hapo, hiyo fake. Toa kando hiyo. Fake hiyo weka kando. Fake automatic. Kanisa yote inahubiriwa na mama, alafu ni wamama tupu. Mabwana zao wako wapi? Kwani huwezi uliza hata wewe? Mabwana zao? Hiyo ni fake. Hii kanisa ingekuwa imejaa wanaume peke yake, hiyo ni ishara ya kukwambia, hiyo ni ishara ya kukwambia fake, because injili ni ya nani? Kwa watu. Inafaa fikia wamama, wazee, vijana, nani, hawa wote. Kwa nini uingie kanisa unapata ni kabila ni sampuli moja peke yake? Hii kupe ishara hapa si kuzuri. Hapa na niishi hapa nikiwaambia wacheni kwenda, hiyo ni fake. Because mimi najua fake, najua real. So number one, usifanye nini?
Aha, but usiamini.
Number one, usifanye nini?
Usiamini.
Usiamini kila roho. Ehe.
But try the spirits.
Try the spirit. God has given us power, ability to try.
Amen.
Baba, ninaomba unionyeshe. Unaomba uonyeshwe nini? Nani alisema umeambiwa uombe uonyeshwe? Umeambiwa pima. Baba, katika jina la Yesu nionyeshe kama mhubiri ni wa ukweli. Utangojea uongo, utangojea uongo. Iko kanisa nilienda, sema amen. Hiyo kanisa iko na hivi vituko vituko watu wanakuwa nao. Kila saa mnaimba, mnahubiri, maviti naanza kusogeza sogeza. Nasema wow, God. But unajua mimi nimeitwa nihubiri kwa? Mimi hata nikiitwa kwa mosque nitaenda. Nikiitwa kwa Catholic hakuna mahali nikiitwa siwezi enda. Kwa sababu nimeitwa niwatoe kwa shida. Nilipofanya nini? Niliingia saa zile ya praise ndio zinafanya nini? Hii zinashika line, inaitwa kushika line. Basi nikajua hapa lazima nipimwe ndio niingie. Hizo kanisa zinakuwa zinajazia watu uoga, si roho wa Mungu. Nilipoingia nikapelekwa nikakaa kwa kiti. Kwanza vile nilivaa iliwasumbua. Mara moja moja ikafanya nini? Ikashika laini. Oh, hiba shara kara. Katara. Bwana anasema huyo mhubiri ako sawa. Huyo mhubiri akasema wewe kwenda wewe. Kwenda wewe. Umeniangalia umeona vile navaa. Kwani hii jino ndio tunazunguka tunakutana na mambo mengi. So si cha kuuliza Mungu niambie kama unabii ni wa kweli. Hakuna kitu kama hiyo. Umeambiwa ufanye aje?
Pima.
Umeambiwa ufanye aje? Pima wewe mwenyewe.
Kila mara Mungu akikwambia fanya kitu, nilikuambia nini? Kila mara Mungu akikwambia fanya kitu akufanyie, nilikwambia anakuaga amekufanyia vitu ngapi? Anakuaga amekupatia nguvu na anakuaga amekupatia uwezo. Hawezi kukuambia pima na hauna uwezo wa kupima. Na uwezo wetu wa kupima ni mbili: nguvu ya neno na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio uwezo tuko nayo. Wacha niende niombe nijue kama unabii wa ukweli. You are wasting your time. Utakuwa amefanya uharibifu. Mimi huwezi enda zaidi papa. Huyu nabii anazunguka zunguka Kenya akifanya vitu, siku hizi hayuko sana. Vile alikuja Kericho mara ya kwanza hivi, pap, nilimspot. Nilifanya nini? Sihitaji kufunga ndio nijue nabii wa uongo. Hauhitaji kufunga ujue nabii wa uongo. Nakumbuka it was 2005, sitawahi sahau, December, tulikuwa conference kwa ile kanisa tulikuwa hapo. He! Makanisa yote ikasemekana hakuna kitu, lazima watu eh? Tukaenda. Mimi nikakaa. Nikasimama. Akafanya mkono vile anaweka. Akaweka mkono yake vizuri. Mimi najua kusoma vitu. Mimi nasoma hii mkono ya left. Kwa nini ya left? Kwa nini leo mimi ninaisoma hapa? Haya. Aliposema John the Baptist is telling me to tell you, nikasema X. Nikasema about time. Na nikatoka hapo. Mara moja nikatoka hapo. Nikasema nakataa kusikiliza nabii anayeongeleshwa na watu wamekufa. Yesu wangu alishinda kifo na mauti. Yesu hayuko kwa makifo, hayuko kwa mauti. Hata yule Lazaro na tajiri alipokufa, tajiri aliongelesha Abrahamu akamwambia tumana, tumana. Abrahamu akamwambia chetu kiliisha, sisi tulikufa. Kuna watu huko hauwezi sikiliza waliokufa, sikiliza walio hai. Asema no, hii ni X. Na wengi walikataa. Nikapewa nihubiri some weeks kwa lunch hours. Hiyo ndio niligonga na nikasema atamalizia kwa kufungua kanisa. Na sinakuwaga hivyo. Na mpaka wa leo kwangu najua ni fake. Fake. Na kwangu huwezi niprovia ni real. Niko na magazini zake nimesoma zote. Na nikimsikiliza nasikiliza vizuri. Anaongeaga tu uongo mtupu. Simameni kwa mguu juu, simameni juu. Chungomano. Lazima niwape injili ya ukweli. Na ndio ina shetani anakasirikaga na mimi. Hii ndio natuma shetani ananichukia na anitaki kwa sababu ya kusema ukweli. Lakini hatuna la ziada. Lazima tuongee. Lazima tuongee ukweli. Unajua nilishika pepo ingine juzi. Niliposhika hiyo pepo akaniambia shida yako kenye kinatuma tutaki watu wakuja kwa hiyo kanisa, unafundisha watu ukweli. Nikamuuliza, kwani nyinyi mnafanya nini? Sema hapana, sisi hatuko kwa hiyo kazi. Sisi hatuko hapa kubadilisha watu. Wewe unafundisha watu wanajielewa. Na ndio maana tuko kinyume na wewe. Ndio maana tuko kinyume na wewe. Nikasikia ninakuwa encouraged ya kwamba ufalme wa giza unaelewa kile ninacho kifanya. Bwana asifiwe. Na nitaendelea kusukuma kabisa. I'm here to teach you the truth. Niko hapa kukufundisha ukweli, maana nikikupa ukweli itaweka wewe. Si leo umejua between fake and false? Ulikuwa unajua kwani? Ulikuwa unajua kutofautisha? Ulikuwa unajua kutofautisha kati ya fake na nini? Na false. Ule wa Kilifi Malindi kule alikuwa anaitwa naye Shakahola. Shakahola is not fake. Mackenzie is not fake. Mackenzie is real. So ukiweka yeye na Pastor Kanyari, Pastor Kanyari hata uende kwake mimi siwezi kuwa na wasiwasi, maana hakuna kitu atakufanya. Atatumia tu ukora tu atoe pesa kwa mfuko yako. Lakini siwezi kubali uende kwa Mackenzie. Hapana.
Mackenzie spiritually atakucontrol, atakumanipulate spiritually. Mtu anafika level mpaka mtu anakubali kufunga tukufe tuende tuone Yesu. Unafikiri hiyo ni ujinga? Jaribu kaa chini uwaze. Vile huyo mtu alifika level mpaka kuniambia tufunge tukufe tuende tumuone Yesu. Na mpaka mimi nachukua bibi, nachukua watoto, nachukua nani, tunafunga tu. Na unaona mtoto anakufa. Wewe unafikiri hiyo ni kawaida? Hiyo sio fake. Hiyo ni nini? Angalia impact. Kulingana na ripoti ya serikali, walitoa watu ngapi? Should be more than 400. Si ndio? Serikali ilijua. I want to ask you a question, eh? Is it possible even 10 people hapa Kericho wapote pote na ikose julikana? Is it possible? Kwani hawana wazazi? Hawana majirani? Sasa niambie, over 400 kijiji mzima na hakuna kitu inajulikana. Unafikiria hiyo ni fake? Hiyo ni real. That's why wacheni kucheza na false prophets. Msiwasikilize hata kwa masimu. Msiwasikilize because wata release power na itakubadilisha akili. Nasema hivi kwa sababu kwa YouTube wamejaa wengi na kwa simu yako wamejaa wengi. Sio kila mtu utasikiliza. Be very careful mwenye unasikiliza. Utajipata unasikiliza fake na itaachilia power mbaya, halafu uanze kuja hapa kuanza kutusumbua. Haleluya. Haleluya. Bwana ni wewe tawala wa milele. Haleluya.